Na pamoja na Ufaransa wanashinikiza uongozi wa kijeshi ulioko madarakani utoke madarakani. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, hatuoni vita ambayo ipo kati ya Urusi na Ukraine ikihamia Afrika Magharibi.
Vita sio tu vimehamia Afrika Magharibi. Uongozi, uwepo wa Marekani na uwepo wa Urusi, uwepo wa China umeathiri siasa za dunia. Mgogoro ama tofauti zao wao wakubwa hawa Urusi na Marekani umeathiri uchumi wa dunia. Na ndio maana kwenye uchambuzi wangu mimi, ndugu yangu, mwaka jana nilisema wazi kabisa vita vya Urusi na Ukraine vitakuja kuondoka na watu, na vita vya Urusi na Ukraine hivi havitaishia tu huko, vitakuja mpaka Afrika. Sasa kumbuka ndugu yangu, kwenye mkutano wa African Russian Summit uliofanyika mwaka huu mwezi mmoja uliopita, Urusi alisaini mikataba na mataifa 40 ya Afrika nzima kwa swala zima la usalama na ulinzi. Mataifa zaidi ya 40, mengine huwezi kuyasikia wameshasaini, sawa. Lakini pia vile vile ni wazi kwamba viongozi wa Afrika pengine kwa namna moja ama nyingine wamechoka sana juu ya uwepo wa mataifa ya magharibi na Afrika, kwa sababu kwa kipindi cha miaka 60 yote tumekuwa na wazungu hapa Afrika. Kwa kipindi cha miaka 60 yote kuna mikataba mingi tumesaini, kuna makampuni mengi tumesaini, na kwa kipindi cha miaka 60 yote bado Afrika ni ile ile, bado Afrika ni maskini. Lakini China anakuja Afrika kwa njia nyingine, kwa njia ya kipekee sana, anakujengea barabara. Unasaini mkataba na China, mkataba ambao una masharti nafuu, alafu miaka 30, miaka 40. Lakini pia vile vile kumbuka viongozi wa Afrika walivyokuwa Marekani mwaka jana, waliomba kwamba wapunguziwe ama wasamehewe madeni kutokana na uchumi jinsi ulivyo, wasamehewe ama wapunguziwe madeni. Marekani na Umoja wa Ulaya waligoma kabisa katukatu. Lakini pia kumbuka vile vile Marekani na Ufaransa imekuwa ikitumika kudidimiza ama kukandamiza ukuaji wa uchumi wa bara la Afrika kwa sababu tu ya mifumo yao ya kibepari. Ndugu yangu, hatuwezi kuendelea kama Afrika, hatuwezi kuendelea kwa kutegemea ama kwa kufuata mifumo ya kimagharibi. Wale wamekuwa kwa asilimia kubwa wakijinufaisha wao wenyewe. Mfano mmoja Kongo. Angalia Kongo, nchi ambayo ina nchi ya tatu kwa rasilimali duniani, ya tatu, lakini Kongo ni maskini. Umeona, Joseph Conrad, mwandishi wa Uingereza, alipofika Kongo alisema kwamba hii Kongo ikipata kiongozi ambaye ni makini, kiongozi ambaye yuko makini vizuri, miaka 10 ni mingi, Kongo inakuwa moja ya taifa kubwa yenye nguvu duniani. Lakini Kongo sasa hivi iko wapi? Ni Mfaransa yuko pale Kongo. Ni Mfaransa yuko pale Kongo. Umeona? Kwa ukiangalia pia vile vile kwa Afrika Magharibi, uwepo wa Urusi, Urusi amekuwa ni mtu ambaye amekuwa ni rafiki wa Afrika kwa muda mrefu tangu mwaka 1960. Urusi amekuwa ni rafiki. Urusi huyu ameyasaidia mataifa mengi ya Afrika kupata uhuru wake, kujikomboa kiuchumi kutoka kwenye utawala wa manyang'au. Urusi huyu huyu. Na pia vile vile kwa Urusi anapendwa, Urusi hakushiriki biashara ya utumwa, hakushiriki kipindi cha ukoloni. Na pia vile vile Urusi huyu amekuwa akisaidia mataifa ya Afrika bure kabisa pasipo kutegemea jambo lolote lile. Anasaidia bure kabisa, tofauti na Marekani, tofauti na Umoja wa Ulaya ambao ili wakusaidie wewe masharti magumu wanakupa, masharti magumu ambayo huwezi kuyavunja ili uendelee kuteseka muda mrefu. Afrika ya leo inateseka na madeni. Kwenye mkutano wa juzi wa mataifa ya Afrika na Urusi, Urusi alisema zaidi ya bilioni 23 dola za Kimarekani. Na mkutano uliopita wa mawaziri wakuu waenda Urusi vile vile, Urusi alisamehe bilioni 20 kutoka Afrika, lakini Marekani aligoma. Umeona? Umoja wa Ulaya waligoma kusamehe madeni barani Afrika. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba Urusi amekuwa angalau ni rafiki mwema kipindi hiki ambacho dunia inapitia changamoto nyingi za kiuchumi. Kwa ni rafiki mwema kwa mataifa mengi ya Afrika, yanakimbilia Urusi, sababu kule ndiko kuliko, kule ndiko kuna afadhali, kule ndiko kuna unafuu. Lakini Marekani na Umoja wa Ulaya wameshindwa ama wamefeli kuyakwamua mataifa ya Afrika kutoka kwenye umaskini, isipokuwa mataifa ya Afrika yamekuwa yakizidi kudidimia kwenye umaskini na shimo la madeni. Ndio maana unaona mapinduzi haya yote. Na pia vile vile Urusi anayasaidia mataifa yake katika ulinzi. Kwa sasa angalia Algeria pale, taifa la pili nadhani kwa ubora dunia kwa Afrika kijeshi.
Lakini angalia Algeria anatoa wapi ndege zake za kivita? Anatoa Urusi. Umeona? Angalia mwaka huu peke yake Afrika nzima inaomba chakula, sawa? Umoja wa Ulaya na Marekani walizuia chakula kutoka Ukraine kuja wapi? Kuja Afrika. Sio, umeelewa? Lakini Urusi amegawa chakula bure. Juzi kati hapa ametoa tani 25,000 kama sikosei. Zimbabwe, Ethiopia, Somalia, Sudani, unaenda mpaka Kongo bure kabisa. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba ushawishi wa Vladimir Putin bana Afrika umekuwa ni mkubwa sana, na ushawishi wa Marekani bana Afrika umeporomoka sana. Na pia vile vile unavyoona ushawishi wa Marekani unakufa Afrika, maana ni kwamba uchumi wa Marekani upo hatarini. Unapoona ushawishi wa Ufaransa unakufa Afrika Magharibi, maana ni kwamba uchumi wa Ufaransa upo hatarini. Na hivi ninavyoongea na wewe mpaka sasa hivi kumeweza kuwa na mgao wa Ufaransa, kumeweza kuwa na mgao wa umeme Ufaransa. Na unapokuwa na mgao wa umeme Ufaransa, ni kwamba tangu Nigeria, tangu ingia uongozi mpya ndani ya Niger, hakuna kitu kinachotoka kwenda Ufaransa. Kumbuka Ufaransa alikuwa ananyonya ama kuchota madini ya uranium. Madini ya uranium ndio yanayotumika katika uzalishaji wa umeme nchini Ufaransa, yanatumika katika vinu vya nyuklia nchini Ufaransa. Sasa imepigwa marufuku. Na pia vile vile Marekani na Ufaransa hawawezi kukubali, kwa sababu kumbuka walilipua bomba la gesi la Urusi, bomba la gesi ambalo lilikuwa linawasaidia Ulaya nzima. Sasa hivi Urusi kapiga marufuku, mabomba yamefungwa yote, gesi ni adimu barani Ulaya. Kwa hiyo walitegemea kwamba sehemu pekee ambayo wangeweza kupata gesi ni kupitia Afrika. Kwa hiyo walikuwa washaandaa mradi wa kujenga bomba lenye thamani ya bilioni 25 la gesi kutoka Afrika kupitia kutoka Nigeria upitie Niger uende si mataifa mengine mpaka Ulaya. Mwisho wa siku mradi umepigwa marufuku. Algeria amekataa bomba hilo lisipite Algeria. Nigeria wamekubali, lakini Niger wamekataa. Si umeelewa? Kwa mpaka sasa hivi na maana ni kwamba mgogoro huu unaathiri pakubwa uchumi wa Ufaransa na zaidi uchumi wa Ulaya, na vivyo hivyo uchumi wa Marekani vile vile. Kwa hiyo hawawezi kubali kirahisi. Ndio maana nimesema waliposema kama wanataka kumnyonga huyu rais, wanataka kumnyonga huyu rais, maana ni kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya hawana chao pale. Ndo picha halisi kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya hawana chao tena ndani ya Niger na hawawezi kubali kirahisi. Maana ni kwamba tutegemea nao kuja, yajayo hayafurahishi, yajayo yatatushangaza ndugu yangu.
Sawa. Mimi nakushukuru sana Bwana Mpoki kwa kuzungumza nasi Radio Kwizera kwa wakati huu.
Asante ndugu yangu, asalimia huko ndugu yangu.
Asante sana na kazi njema.
Asante sana.
Asante. Mpoki, moja kwa moja tuangazie suala hili ambalo linaendelea kule Niger, hasa la kufunguliwa mashtaka kwa Rais Bazoum ambaye amepinduliwa kijeshi na uongozi wa jeshi la taifa hilo. Kwanza tuangalie kumfungulia kesi ya uhaini Rais Bazoum. Hii ina maana gani?
Asante sana ndugu yangu, na ukumbuke pia kabla hawajamfungulia hii kesi ya uhaini kiongozi huyo ambaye ni Mohamed Bazoum ambaye anatuhumiwa kwa mambo mengi sana hapo nchini Niger pamoja na umaskini usiokwisha. Lakini pia anatuhumiwa kwamba amekuwa akishirikiana na Ufaransa, kwamba amekuwa akihujumu Niger ama Niger kwa sababu ya Ufaransa, na mara nyingi amekuwa akitanguliza maslahi ya Mfaransa mbele zaidi kuliko maslahi ya watu wa Niger, na pengine huenda hii ikawa ni changamoto kubwa. Na kumbuka pia vile vile mwanzoni kabisa baadhi ya makamanda, baadhi ya majenerali ndani ya taifa la Niger waliwahi kumwita rais huyu na kumwambia bwana, tupe ruhusa ama tupe nguvu sisi ya kuweza kupambana na wale waasi wa Niger Delta, waasi ambao wanaongozwa na Rasi Egi Boula ambaye ndo mkuu wa waasi nchini Niger. Lakini rais huyu amekuwa akisema kwamba hawezi fanya jambo lolote ndani ya Niger pasipo kuwashirikisha Wafaransa. Unaweza ukajiuliza, huyu ni rais wa nchi anaambiwa kwamba wanajeshi wamemuomba awape nguvu waweze kumaliza makundi ya waasi magharibi mwa taifa la Niger, lakini amesema kwamba hawezi kutoa amri yoyote ile dhidi ya waasi mpaka pale awasiliane na Ufaransa. Na pia vivyo hivyo amekuwa akiendesha nchi kwa kufuata kwa taratibu, kwa kufuata kauli kutoka Ufaransa, na hii imegharimu Niger na upande wa Afrika Magharibi kwa ujumla. Lakini hatua ya kufunguliwa kesi ya uhaini Ni hatua ambayo mimi nilitegemea, ama ni hatua ambayo kiongozi yote ule aliyewahi kuwa madarakani basi inambidi afunguliwe kesi. Utakumbuka hata kiongozi wa Sudani Kaskazini ambaye mpaka Ali Bashir ambaye alivyokuja kupinduliwa na yeye vile vile mwaka 2018 kama sikosei, 2021 kama 21 kama sikosei, yeye mwenyewe pia alifunguliwa kesi ya uhaini. Utakumbuka pia viongozi wengi ambao wamekaa madarakani muda mrefu baada ya kupinduliwa na serikali zao, mara nyingi walishia kufunguliwa kesi za uhaini ama kesi za kunyongwa ama kuhukumiwa maisha kwa jumla. Lakini ikumbukwe pia baada ya kiongozi huyu kupinduliwa tarehe 26 mwezi wa 7 2023, alipata nafasi ya kuongea na dunia kwa ujumla. Aliomba Marekani imsaidie kumrudisha madarakani. Hilo pia ni kosa lingine, kwa maana kwamba yani yeye baadaye ajikite katika kuongea ama kutafuta suluhu ndani ya nchi, akawatafuta wa Marekani ndio wamsaidie ili kumrudisha madarakani tena kinguvu. Lakini pia vile ikumbukwe vile vile alipiga simu Ufaransa, akaomba Ufaransa imsaidie kumrudisha madarakani tena kinguvu vile vile, na akapiga simu kwa katika baadhi ya mataifa ya Ulaya kwamba imsaidie kumrudisha madarakani. Na ikumbukwe pia vile vile kwa yeye kupindua madarakani kumesababisha majanga kadha wa kadha ndani ya Niger ama Afrika Magharibi, na kumesababisha pia kuzorota kwa uhusiano wa Niger na Marekani, kwa uhusiano wa Niger pamoja na Umoja wa Ulaya na Ufaransa kwa ujumla na Umoja wa Afrika ambao unaongozwa na ECOWAS. Lakini pia vile vile ikumbukwe mwanamama yule ambaye ni mwanadiplomasia anayefahamika kwa jina la Victoria Nuland ambaye nadhani ni naibu katibu wa Wizara ya Nje ya Marekani ambaye iko chini ya Antonio Blinken. Alivyoenda nchini Niger aliomba nafasi ya kuonana na kiongozi aliyekuwa amepinduliwa madarakani, lakini pia nafasi hiyo alinyimwa, ila alipata nafasi ya kuongea naye kupitia kwenye simu. Alivyoongea naye yule mwamba ambaye ndo mpinzani sasa, ambaye ndo mpinzani kwa sasa, kiongozi aliyepinduliwa madarakani, akaomba tena kwamba anaomba serikali ya Marekani kupitia Victoria Nuland, anaomba serikali ya Marekani imsaidie kumrudisha madarakani, ikiwezekana hata kijeshi ama kinguvu. Akarudia tena kwa mara ya nne tena. Na vivyo hivyo uongozi wake pia wa Mohamed Bazoum hapo Mwanza umeshutumiwa kwa kashfa nyingi sana. Kwanza kushindwa kabisa kumaliza mgogoro uliopo na waasi wanaoongozwa na Rasi Egi Bela wa muda mrefu tangu miaka ya 96 97. Lakini pia uongozi wake umeshutumiwa pakubwa kwa swala zima la rushwa ndani ya taifa la Niger vile vile. Lakini pia uongozi wake umekuwa hauna matunda, umeshindwa kutatua changamoto kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikikumba Niger kwa kipindi kirefu. Lakini pia vile vile kupuuza ama kuto kuwasikiliza viongozi wake wengine kama makamanda wa taifa hilo kama huyo ambao Abdulrahman Tiani. Kwa maana ni kwamba tegemea lote lile kwamba ilikuwa lazima afunguliwe kesi ya uhaini. Na mimi niseme wazi kwamba unakumbuka baada ya Marekani na Ufaransa kutishia kuvamia Niger, baada pia ya mataifa ya magharibi ECOWAS kutishia kuvamia Niger, unakumbuka kauli ambayo walizungumza wa Niger kwamba kama Marekani atathubutu kuvamia Niger, au kama ECOWAS watathubutu kuvamia Niger, au Ufaransa akithubutu tu kutia mguu wake pale Niger, basi watamnyonga kiongozi ambaye alikuwa madarakani, watamnyonga huyo Mohamed Bazoum, tena watamnyonga hadharani. Kwa hiyo waliambiwa kwamba wasithubutu, wasije kuthubutu kuivamia Niger, kwa sababu wakifanya hivyo watamnyonga huyo kiongozi ambaye wasema alikuwa amechaguliwa kidemokrasia ama kibaraka, kwa jinsi wao wanavyomuona kama kibaraka. Na nikwambie wazi kabisa ndugu yangu,
Naam, Bwana Mpoki, tukirejea kutazama hiki ambacho kinaendelea kufanywa na jeshi na matamko ambayo haya jeshi limekuwa likiyatoa, na kwa hiki ambacho imekifanya kumfungulia kesi ya uhaini Rais Bazoum wa taifa hilo, pengine ni kutaka kuhalalisha mapinduzi ya kijeshi iliyofanywa na makamanda hawa.
Wameshahalalisha tayari, yani tayari wameshahalalisha kwamba sio nataka kuhalalisha, ni kwamba hawataki kabisa mtu yeyote anayefungamana na mataifa ya nje tofauti na Niger. Ukiangalia Burkina Faso walifanya hivyo hivyo pia. Ukiangalia Guinea walifanya hivyo hivyo pia, kuna Alpha Conde. Ukiangalia Mali walifanya hivyo hivyo pia.
Hizi ni moja ya hatua za mwanzo kabisa ama kutuma ujumbe kwa taifa la Ufaransa kwamba Ufaransa na vibaraka wake wote hawahitajiki ndani ya Niger. Ni hatua za mwanzo kabisa kwamba Niger haiko tayari na haitakuwa tayari kwa vyovyote vile kufanyaje kurudisha utawala wa kidemokrasia uliokuwepo. Hii ni ujumbe ambao unatumwa kwamba mpaka sasa hivi serikali kwa madarakani ni serikali halali na hawatarudisha ule mfumo wa katiba ambao ulikuwa mwanzo, na ni ujumbe kwamba hawaogopi vitisho vya Ufaransa, hawaogopi vitisho vya ECOWAS, hawaogopi vitisho vya Marekani. Kwa maana kwamba wao wameshajihalalisha kwamba nchi itaendeshwa kijeshi kwa kipindi cha miaka miwili mitatu mbele. Kwa hiyo sio kama wamehalalisha, ni tayari ile ni nchi. Na kumbuka vile vile Ufaransa haitambui serikali iliyopo madarakani ya Abdulrahman Tchiani, hawatambui. Kumbuka Marekani haitambui serikali iliyopo madarakani vile vile. Kumbuka Umoja wa Ulaya kwa ujumla hawatambui vile vile. Hata ECOWAS wenyewe ambao ni vibaraka pia hawaitambui serikali ambayo iko madarakani. Sasa kitendo cha kumfungulia kesi Mohamed Bazoum, kiongozi ambaye alichaguliwa kidemokrasia, ni kutuma ujumbe kwamba mpaka sasa yani wasije wakahangaika tena. Yani Mfaransa asije akahangaika, Marekani asije akahangaika, ama ECOWAS asije akahangaika tena kwa